Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Handasatul Alaqat, uhandisi wa mahusiano. Ndani ya vipindi hivi tunaangalia jinsi gani ya kujenga mahusiano yetu katika jamii tulionayo. Katika kipindi kilichopita nilimalizia kwa kisa cha mwanamke ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yuko motoni kwa sababu ya kukosa ibada ya mahusiano. Alikuwa akibomoa mahusiano katika jamii kupitia ulimi wake. Ndugu yangu Muislam, tunapotoa visa hivi na hadithi kama hizi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo na makusudio ni kuweza kukujenga wewe na kujijenga mimi kabla ya nyinyi ndugu zangu watazamaji, kuonyesha umuhimu wa sehemu hii muhimu au ibada hii muhimu katika jamii, nayo ni sehemu inayohusiana na mahusiano. Nikiri tu kama mlinganiaji wa Kiislam, dai wa Kiislam, maudhui kama hizi huwa hazipati nafasi inayostahiki katika jamii yetu, katika hutuba zetu, katika mihadhara yetu, katika nasaha zetu. Tunazungumzia vitu vingine vinavyohusiana na ibada mbalimbali, lakini kuzungumzia ibada ya mahusiano ni wachache sana huwa wanaizungumzia. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa ndugu yangu Muislam kuweza kutega sikio, lakini vile vile na wewe mwenyewe kufanya utafiti wako kuangalia ibada hii imezungumziwa vipi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika Quran na imezungumziwa vipi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wanachuoni wakubwa wa Kiislam wamezungumzia nini kuhusiana na ibada hii inayohusiana na mahusiano. Ndugu yangu Muislam, Uislamu umetufundisha, haujaacha kitu isipokuwa umetuwekea wazi. Tunapozungumzia kujenga mahusiano, uhandisi wa mahusiano yetu, hatukusudii tu baina yangu mimi na wewe peke yako, lakini baina yangu mimi na wanaonizunguka, baina yangu mimi na mazingira yanayonizunguka, baina yangu mimi na wanyama wanaotuzunguka, baina yangu mimi na mimea inayotuzunguka. Almuhimu tukawa katika harmony, katika mahusiano yaliyokuwa mazuri. Huu Uislamu unaangalia vitu katika mfumo huu, yani katika utaratibu huu wa kuwa ni comprehensive, yani umekusanya vitu vyote, sio unaangalia katika mtazamo uliokuwa finyu zaidi. Na nitatoa mifano inayotokana katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha mahusiano. Kisa cha mwanamke ambaye baadhi ya wanachuoni wanasema alikuwa ni kahaba katika zama za Banu Israili, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe madhambi yake yote na akamuingiza peponi kwa sababu ya mbwa. Mahusiano yake na mbwa. Ameenda kunywa maji kwenye kisima, anasikia kiu, ameteremka, amekunywa maji. Alivyotoka kwenye kisima, anakutana na mbwa ambaye analamba michanga yenye unyevunyevu kwa sababu ya kiu kilichokuwa kimempata. Akafikiria na akavaa viatu vya mbwa kwamba mimi muda mdogo uliopita nilikuwa na kiu kikali sana, kile kiu ni sawasawa na huyu mnyama vile vile anacho. Akashuka akatumia kiatu chake akamchotea mbwa maji mpaka akashiba kwa kiatu. Maana alishuka kwenye kisima zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, na wakiwa wako peke yao, yani huyo mwanamke kahaba na mbwa, watatu walikuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mahusiano kati ya mwanadamu na wanyama na viumbe wanaomzunguka. Allah subhanahu wa ta'ala kamsamehe madhambi yake na kampa pepo kwa sababu ya kujali na kujenga mahusiano na mnyama ambaye alikuwa na shida kama ya kwake. Haya ni mahusiano ambayo tunayazungumzia katika kipindi chetu. Lakini mwanamke mwingine ameingizwa motoni na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya paka. Amemfungia chumbani, sio mwenye kumpa maji, sio mwenye kumpa chakula, mpaka paka amekata tamaa, amekosa sehemu ya kupita, mpaka akafa kwa mateso. Mwanamke huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemhukumu kuingia motoni kwa sababu ya nini? Mahusiano yake mabaya na paka na kumdhalilisha kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanamke mwingine ambaye mtu Muislamu mwingine au mwanadamu mwingine ambaye ameingizwa peponi kwa sababu tu ya kwenda kuondosha tawi la mti, mambo ya mazingira, tawi la mti ambalo lilikuwa linawaudhi Waislamu kila wakipita pale, mti wa miba unawachoma, inabidi wapite njia zingine, wapite kwenye mashamba ya watu. Akaenda akalitoa lile tawi, Waislamu wakapita vizuri.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyeshwa mtu yule akiwa yuko peponi kwa kazi ndogo aliyoifanya ya kutengeneza mahusiano ya kijamii kwa kurekebisha mazingira ambayo yalikuwa yanawakera Waislamu wengine. Kwa hiyo tunapozungumzia mahusiano tunazungumzia katika level na upana huo, pamoja na kuwa tutajikita zaidi katika aina fulani za mahusiano, lakini nataka uelewe ndugu yangu mtazamaji kwamba dini tukufu ya Kiislamu imezungumzia kujenga au handasatul alaqat katika maeneo mapana sana ambayo kama kweli tungeyatekeleza basi kusema kweli dunia yetu ingekuwa ni sehemu salama kabisa kwa mwanadamu kuweza kuishi. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi sikutumwa kwa kazi nyingine, nimetumwa kuja kwa ajili ya kukamilisha maadili na akhlaq zilizokuwa njema. Na tunapozungumzia al-akhlaq tunazungumzia maadili, tunazungumzia muamala, tunazungumzia mahusiano yaliyokuwa mazuri, kujenga mawasiliano bora baina ya wanajamii, mawasiliano bora katika mazingira yanayotuzunguka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi kubwa aliyotumwa kuja nayo duniani ni handasatul alaqat, ni uhandisi, ni ujenzi wa mahusiano baina ya wanadamu, mahusiano baina ya Waislamu, mahusiano ya Muislamu na vyote vinavyomzunguka. Hii ndio kazi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuifanya. Kwa hiyo tunapozungumzia akhlaq, maadili yaliyokuwa mazuri, akhlaq ndugu zangu hazionekani isipokuwa mtu anapotaamiliana na watu, ndio utaanza kuona akhlaq. Lakini akiwa amekaa peke yake hivyo huwezi kujua akhlaq zake. Akhlaq zinadhihiri katika muamala, jinsi gani ambavyo ananunua, jinsi gani anavyouza, jinsi gani anavyooa, jinsi gani anavyoolewa, jinsi gani anavyolea watoto wake, jinsi gani anavyofanya biashara yake, jinsi gani anavyozungumza, jinsi gani haya ndio, hii ndio akhlaq, ndio alaka, mahusiano kati ya mwanadamu na yale yote yanayomzunguka. Kwa hiyo tunapozungumzia akhlaq katika Uislamu tunazungumzia pasei mambo yanayohusiana na mahusiano, kujenga mahusiano. Na hapa ndo tunaona umuhimu wa maudhui tulionayo ya uhandisi wa mahusiano baina yetu sisi kama Waislamu na jamii zinazotuzunguka. Ndugu zangu, ukiangalia katika Qur'an aya zinazozungumzia ahkam, masuala yanayohusiana na sheria, ni aya ambazo hazizidi 200. Lakini ukaja ukazungumzia aya zinazozungumzia al-alaqat, mahusiano, zinazozungumzia jinsi gani mwanadamu anavyotakiwa kuishi na wanadamu wenzake, ni theluthi ya Qur'ani yote inazungumzia masuala kama hayo. Sasa hapa tutaona umuhimu wa mimi na wewe kujifundisha na kutoa nafasi ya kuweza kuangalia jinsi gani tunatekeleza ibada hii muhimu ya mahusiano, ambayo theluthi ya Qur'an imekuja kuzungumza na sisi kuhusiana na maswala yanayohusiana na mahusiano. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake nyingi, miongoni mwa hadithi hiyo ni hadithi inayosema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu nyinyi Waislamu sio yule anayeswali sana, anayefunga sana, anakwenda kuhiji mara nyingi sana, ametoa sadaka nyingi sana. Pamoja na kuwa yote hayo ni muhimu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam khairukum, mbora wenu nyinyi Waislamu, khairukum li ahli, ni yule aliyokuwa mbora katika mahusiano yake na familia yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora katika mahusiano yangu na familia yangu. Kwa hiyo ubora wa mtu vile vile unategemea na anajengaje mahusiano yake na wanaomzunguka, especially watu wake wa karibu kama ilivyokuwa familia. Kwa hiyo hapa tunaona ndugu zangu Waislamu umuhimu wa maudhui hii ambayo tumeshaianza katika siku tatu nne zilizopita, tukizungumzia jinsi gani ambavyo tunajenga alaqat baina yenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisisitiza masuala ya maadili na akhlaq zilizokuwa njema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza hadithi nyingi muhimu. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi inayosema inna min ahabbikum ilayya, hakika katika watu ambao mimi nawapenda sana. Subhanallah, anayezungumza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika miongoni mwa watu ambao mimi nawapenda sana. Sio hivyo tu, wa aqrabukum minni majlisan yawm alqiyama, wako karibu sana na mimi katika kikao siku ya Kiyama, watakaa karibu sana na mimi. Haya maneno tunaweza tukayaona mepesi ndugu yangu Muislam, lakini chukulia mifano ya kidunia tu. Wewe umeenda kuhiji Maka kama Mungu amekujalia, ni wachache sana ambao wanapata bahati hata kusogelea ile Alkaaba wakaigusa hivi.
Jinsi ambavyo watu kila mtu anataka asogee pale. Lakini sasa wewe unapata fursa maalum kwamba utakuwa karibu, yani mtu anakuambia ukifika pale utakuwa karibu kabisa kwenye Al-Kaaba. Angalia furaha yako jinsi itakavyokuwa. Sasa hiyo sio Al-Kaaba, tunakwambia hiyo ni peponi. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayempenda zaidi na ambaye nitakaa naye karibu zaidi. Mamilioni ya watu wanataka kuwa karibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi makubwa tulionayo kwa mtume wetu. Mtume anasema atakayekuwa karibu na mimi zaidi, ahasinukum akhlaqan, ni wale ambao wenye maadili yaliyokuwa mazuri, ni wale ambao wenye mahusiano mazuri katika jamii, ndio watakaokuwa karibu zaidi na mimi. Haya maneno ndugu zangu Waislamu yanatuonyesha jinsi ambavyo tunatakiwa mimi na wewe tujipinde katika kutengeneza mahusiano yaliyokuwa mazuri zaidi. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na akthar ma yudkhilu nnas aljanna. Je, ni mambo gani ambayo yatawaingiza watu wengi sana peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema taqwa Allah, ya kwanza ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq, na mtu kuwa na tabia njema, kuwa na mahusiano na mawasiliano yaliyokuwa mazuri na jamii ambayo inamzunguka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupo katika mafundisho muhimu ya kujenga mahusiano yetu sisi baina yetu sisi kwa ajili ya kuweza kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada miongoni mwa ibada muhimu ambazo Waislamu wengi tumezipuuza, tumezisahau, tumezitekeleza, na ni miongoni mwa ibada vile vile ambayo haizungumziwi sana. Kwa hiyo twende pamoja ndugu zangu katika vipindi hivi kwa ajili ya kuangalia jinsi gani tunavyoweza kuweka tofari na tofari katika kujenga mahusiano yetu, handasatul alaqat, uhandisi wa kujenga mahusiano. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.